Mchungaji Mwakibinga wa kanisa Word of Life Ministry o Neno la Uzima. Tupo hapo Mbezi Beach Bondeni kwenye daraja pale. Utakapofika hapo kwenye daraja utakuta mabodaboda wengi tu hapo. Ndipo ukiwauliza tu si kupanda bodaboda ni pa kutembea dakika 2 umeshafika. Napenda kuleta ujumbe kwako popote unaponisikiliza ambao Bwana amenipa kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako. Na kichwa cha somo ni kufuta hukumu ya kifo juu ya maisha yako. Kuna watu kwenye maisha wanatembea ni sawa na kwamba wamekufa. Paulo akasema mmekufa mungali hai. Unaweza uko hai, unatembea, unafanya shughuli zako zote, lakini kuna vitu katika ndoto yako havitimii. Ni kwa sababu kuna hukumu ilishaandikwa juu yako kwamba hata ungefanya kazi kwa bidii, wengine kwa lugha nyingine wanasema unafanya kazi kwa nguvu kama tembo, unakula kama sisimizi. Maana yake unafanya kazi kwa bidii lakini huoni matokeo. Umekaa kwenye mahusiano lakini hayafiki mwisho. Unafanya biashara zako lakini unaporomoka au zinakufa. Ni kwa sababu kuna watu walishatamka neno kwamba pamoja na ufanye kitu gani hauwezi kufanikiwa, hauwezi kustawi, hauwezi kuolewa, hauwezi kuzaa, hauwezi kupata kazi. Wamekuruhusu soma, pata madigrii yako, lakini unapokuja kupata kazi ni swala lingine. Walisha kuwekea alama kwamba wewe si wa kupata kazi. Na kinachoweza tu kukomboa ni hapo unaposikiliza neno hili, popote unaponisikiliza, hii ndio siku yako ambayo ya kufunguliwa. Kuna watu walishawekewa alama kwamba hakuna utakachokifanya kikafika mbele. Ulishawekewa alama kwamba hata ungeolewa amani hautaiona kwenye ndoa, furaha hautaiona kwenye ndoa. Hata ungezaa wanakuruhusu uzae, lakini hakuna mtoto yeyote atakayeinuka wala kufanya mambo makubwa ndani ya familia. Ndio maana Bwana amenituma kupa somo hili kwamba kuna watu wanatembea na hukumu kwenye maisha yao, wanatoka kwenye neema wanatembea kwenye hukumu. Ndio maana unakuta watu wamechanganyikiwa, hawajui cha kufanya, hawaelewi cha kufanya. Ni kwa sababu kila anachokifanya hakiwezi kustawi, hakiwezi kuinuka, wala hawezi kufika popote. Bwana amenituma kwenye maisha yako unayenisikiliza kwamba pamoja na kufungwa yupo anayefungua, pamoja na kuharibiwa yupo anayejenga, pamoja na kukufunika yupo anayefunua. Amani Yesu Kristo amenituma leo, na kwa upako huu ambao Bwana amenipa, lazima utafunguliwa, lazima nyumba yako itafunguka, lazima watoto wako watafunguka, lazima biashara yako itafunguka. Wao wamejiapiza, na kuna watu hawali, hawanywi, wanafuatilia maisha yako. Ninapoongelea watu wanaopambana maisha yako, wengine ni marafiki ambao wako karibu na wewe, wengine ni ndugu, wengine ni roho iko kwenye familia, inapiga familia asiwepo mtu wa kufanikiwa, inapiga familia asiwepo mtu wa kuinuka, inapiga familia asiwepo mtu wa kustawi. Bwana anakufungua leo, Bwana anakuinua leo. Nyumba yako itafunguliwa, tumbo la mama yako litafunguka. Hata kama walitangaza kwamba wewe ni wakufa bila kufanikiwa, neema nao na upako uliopewa utafunguliwa na utaishi. Hata kama kuna vitu walishaweka, umezunguka huku na huku, haujaona matokeo, ninapoongea na wewe leo utayaona matokeo. Nataka tusome kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 23 na ule mstari wa 12 ili utanielewa vizuri. Tusomee Matendo ya Mitume 13, 23 na mstari wa 12.
Matendo ya Mitume 23 mstari wa 12, Biblia inasema, kulikopambauka Wayahudi wakafanya mapatano,
Biblia inasema kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa.
wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala kunywa.
Nisikilize mpendwa, kabla tunaenda kusoma. Kuna watu wanapoangalia maisha yako, kumbe wachawi wanafunga, wao wanajinyima wasile, waovu wanajifunga kuhakikisha maisha yako hayafanikiwi. Wayahudi walijifunga na wakaweka kiapo. Watu wanajiapiza kwenye maisha yako kwamba mpaka aanguke, mpaka ndoa iharibike, mpaka biashara ife, mpaka biashara yake ife, wanajiapiza. Lakini Bwana amenituma kwa ajili yako, ambao waliweka kiapo juu yako. Amenituma kuja kutengua hicho kiapo kwenye nyumba yako, kuja kutengua hicho kiapo cha ndoa yako, ambapo wamejifunga hawatakula wala hawatakunywa, kuhakikisha maisha yako yanakufa. Hawa Wayahudi walijiapiza kwamba hawatakula wala hawatakunywa.
Wakajiapiza kwa kiapo
Wakajiapiza kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa mpaka wamuue Paulo.
kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Kuna watu walishapanga mikakati, hawatalala mpaka wahakikishe watoto wako hawasomi. Hawatakula wala hawatalala mpaka wahakikishe ndoa yako imeharibika. Hawatalala mpaka wahakikishe maisha yako yanarudi kwenye ufukara. Ndio maana kwenye maisha yako kuna msemo ambao sitaki kusikia. Kuna watu wanakuambia muombee adui yako aishi maisha mengi ili aone mafanikio. Adui anapojiapiza hataki kuona mafanikio. Kama amekupiga, mafanikio utayaona wapi? Anahitaji adui aondoke ili mlango wako ufunguke. Anahitaji adui atoke ili waupite. Ndio maana wakajifunga mpaka wamemuua Paulo. Alafu
Na hao walioapiana hivyo
ilikuwa ni kundi la watu walioapiana, wakasemaje?
walipata zaidi ya watu 40.
Walipata zaidi ya watu 40. Watu 40. Unapoona adui mmoja amekaa, nyuma kuna watesi wengi. Unapoona mtu kwamba ni mchawi mmoja, nyuma kuna kundi la wachawi. Unapoona mtu anakupiga vita, sio huyo mmoja, ana timu huko nyuma wanaopambana vita juu yako. Hebu fikiria maisha yako. Ukikaa unaponisikiliza, nyuma kuna watu wangapi? Ndio maana huwezi ukafanikiwa, unaona uzito, huwezi ukaamka, nyumba ni shida, afya ni shida. Watu wameapiana zaidi ya 40, sio 40, walizidi 40 kuhakikisha maisha yako hayafanikiwi. Kwa neema ambayo Bwana amenipa, maisha yako yatafanikiwa. Leo tutaenda kuwapiga waliokupiga, tutaenda kuangusha waliokuangusha. Na Bwana amenituma kukuinua. Bwana amenituma kuleta amani nyumbani mwako. Bwana amenituma kuleta neema kwenye biashara yako. Bwana amenituma kuleta neema kwenye ndoa yako. Bwana amenituma kuleta neema kwenye afya yako. Yeyote aliyesimama wakaapizana kuhakikisha maisha yako yafanikiwi, kuanzia leo utafanikiwa. Kuanzia leo utainuka, leo utabarikiwa, milango yako itafunguka, watoto wako watafunguka. Najua popote unaponisikiliza kuna maisha ambayo unapitia haujui shida inatoka wapi. Kuna watu waliojiapiza zaidi ya 40. Unamfikiria shangazi ana timu nyuma, unamfikiria jirani ana timu nyuma, unamfikiria rafiki ana timu nyuma. Wote wanapambana na maisha yako. Nataka unisikilize unaponisikiliza. Huu sio wakati wa kulala, wala si wakati wa kusinzia, wala si wakati wa kunyamaza. Ni wakati wa kuingia kwenye mapambano. Akasemaje hapo?
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee,
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo.
wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza
Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu,
mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi,
kana kwamba nataka kujua habari zake vizuri, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribiwa.
na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribiwa.
Maana yake ulikuwa ni mtego. Kuna watu walishakutega au wanakutega. Bwana amenituma kuja kutegua mtego. Kuna watu wanakuita kama rafiki, kuna watu wanakuita kama ndugu, kwamba tuonane. Kumbe kuna mtego wa kubeba mguu wako, kuna mtego wa kubeba kitu chako, kuna mtego wa kukuua. Bwana amenituma unaponisikiliza, mauti haitakugusa, mauti haitakupiga. Kila aliyeweka tego, naachilia neema hii ya Kristo nateguliwa leo. Kama waliweka tego la magonjwa, la figo, la magonjwa kwenye moyo, magonjwa kwenye miguu, leo unateguliwa. Waliniapiza wakaweka mbinu kwamba mumlete tuonekane kama tunataka kumuuliza maswali, lakini si maswali, tunataka atakapofika kabla hajakaribia afe. Kuna watu wamepanga mwezi huu, wamepanga kwenye biashara yako, wamepanga kwa watoto wako kwamba hawatamaliza mwezi huu. Natangaza kwa neema na kwa upako niliopewa, mwaka huu utauvuka, mwezi ujao utauvuka. 2023 haitakuwa ya magonjwa kwako, itakuwa ni afya. 2023 haitakuwa ya mateso kwako, itakuwa ni ya furaha. 2023 haitakuwa ya kilio kwako, itakuwa ya kicheko. Unaponisikiliza popote ulipo, na kabla sijaendelea, nataka nikualike kesho tuna ibada hapo Word of Life. Ni ibada ya kuachilia mafuta. Hata kama una ndugu ni kipofu, hata kama ameparalyze, hata kama kuna vitu naona haviwezekani, utakapokanyaga madhabahu ya kesho, hakuna uchawi, hakuna ugonjwa, hakuna laana, hakuna giza itakalosimama. Bwana atakuweka huru. Ameniandaa kwa ajili yako unayeteseka. Bwana amenituma kwa ajili yako ambao umelia sana. Bwana amenituma kwako ambao umekata tamaa. Bwana amenituma kwako ambao umetegwa huko kwenye kifungo, haujui cha kufanya. Bwana amenipa majibu kwa ajili yako. Unaponisikiliza, hata kama kuna uchawi ambao walikupiga, iko nguvu ya damu ya Yesu itaenda kupiga uchawi na ushirikina. Nami unanisikiliza masaa haya, tuko hapo Mbezi Beach, ibada kesho saa 4 kamili, fire inaanza kuwaka moto, watu kufunguliwa na kupona. Usikose, tunaanza saa 4 mpaka saa 7:30 takuwa tunamaliza ibada. Fika hapo, yawezekana ulishakata tamaa kwa ajili ya watoto wako, ulishakata tamaa kwa ajili ya familia yako, ulishakata tamaa kwa ajili ya ndoa yako, ulishakata tamaa kwa ajili ya afya yako, ulishakata tamaa maisha ya kiuchumi. Kumbe kuna watu walijiapiza kuhakikisha haushiki hata senti. Kuna watu mna viwanja, miaka nenda hauwezi ukasogelea kwenye kiwanja chako. Walishatangaza wakajiapiza, pamoja na kununua kiwanja hautajenga, pamoja na kujenga hautahamia, pamoja na kuwa na mshahara mwingi utaishia kwenye magonjwa hospitali. Walishakuwekea, walishajiapiza, hakuna utakachokifanya kwenye maisha yako kikafanikiwa, hakuna utakapokwenda ukaonekana. Kuna watu wengine mpo mjini, lakini ni kama vile uko kijijini. Ni kwa sababu alishajiapiza, pamoja na kukaa mjini utaishi kama wa kijijini. Ndio maana unakuta mtu yupo mjini anaota ndoto yuko kijijini, yupo sekondari alishamaliza chuo kikuu, Anaota shule yake ya zamani kule kijijini. Maana yake nini? Maisha yako pamoja na kuwa mjini, utaishi kama wa kijijini. Wewe uko kijijini na Bwana amenituma, wote mtakombolewa na kufunguliwa. Unakuta mtu yuko mjini, amesoma sekondari, kila ndoto yuko shule yake ya msingi ya zamani. Maana yake hauwezi ukafanikiwa, hauwezi ukainuka, hauwezi ukafika popote, utapanda utarudi pale pale. Wengine unaota siku zote unafanya mtihani siku zote. Maana yake maisha yako ni ya majaribio, hawezi kuinuka, ni ya kukaa hapo hapo. Bwana amenituma kwa ajili yako. Naweza nikatafsiri mambo mengi ya ndoto. Wiki ijayo nitaongea kwa ajili ya vitu hivi, na utanielewa jinsi maisha yako yamefungwa, na hii neema Mungu amenipa kuwafungua watu waliofungwa, kuwaweka huru watu walioteswa, kuwapa amani wenye huzuni, kuwapa furaha wanaoomboleza. Wewe unayenisikiliza popote ulipo, hii ni siku yako na ni wiki yako hii. Fika kesho, utapewa namba za simu, utaelekezwa. Fika hapo bondeni, Word of Life, neno la uzima. Maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo, maana kesho ni ibada yenye nguvu, ni ibada ya kufunguliwa, ni ibada ya kuachilia mafuta juu ya kila atakayeingia. Na Bwana atakupa furaha, Bwana atakupa amani, Bwana atarudisha kicheko, Bwana atarudisha ndoa yako, elimu yako itarudi, maisha yako yatarudi, biashara yako iliyokufa itafunguka, magonjwa yaliyopandikizwa yataondoka. Hii ndio neema Bwana amenituma kwa ajili yako unayenisikiliza. Mweleze na jirani yako, mwambie na ndugu yako, kesho neno la uzima Mbezi Beach pale bondeni, tufike kwenye madhabahu ile, mkono wa Bwana utakugusa. Anza kuamini leo, na ninaamini baada ya dakika nitaomba na kila mmoja, alafu utapiga simu kwa ajili ya shuhuda na kwa ajili ya kufika kwenye madhabahu ya neno la uzima. Mwana wa Mungu, haya maisha unayoyaishi, kuna watu wamekuzuia. Tunapoongelea shetani, shetani ni roho. Ili afanye kazi anavaa kwa binadamu, mtu, kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, kwa mjomba yako, kwa shangazi yako, kwa mtu yeyote, ili aje kuyapiga maisha yako. Na Mungu ya kufungua ni roho Mungu ndio ameingia ndani yangu na kunituma niseme na wewe unayeteswa. Popote unaponisikiliza, wiki hii ni kwa ajili yako. Ingia kesho kwenye madhabahu. Nimeona watu wakipona, watu wakifunguliwa, waliopoza wakiinuka, mateso, HIV, cancer, pressure, watu wakifunguka, ambao biashara zao zimefungwa wakifunguliwa na kufanikiwa. Wengine hawakuwa na kazi, leo Bwana amewapa kazi, leo Bwana amewainua, leo Bwana amewapa vyeo. Hii ni zamu yako. Kesho fika kwenye madhabahu ile. Na tunaendelea na hili somo mpendwa. Kuna vitu ambavyo watu hawaelewi kwamba maisha yao kuna watu wamekuzuia. Wengine wanacheka nao, wengine wanapeleka ushauri kwao. Hebu tusome kitabu cha Ezekiel 11 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nataka uelewe kwamba kuna watu walishasimama kwenye lango lako, wengine ni watu wakuu unaowaheshimu, wengine unawapelekea mpaka mambo yako, lakini hao ndio wamekaa kwenye lango lako usifanikiwe, na hao ndio wanaotoa mashauri leo usifanikiwe, usiolewe, usioe, biashara ife. Soma Ezekiel 11 mstari wa kwanza.
Tena Roho ikaniinua
Tena Roho ikaniinua
ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana
ikanileta hata kwenye lango la mashariki katika nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama mahali pa kuingilia,
lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia pa lango palikuwepo na watu 25,
na lango palikuwa na watu 25. Watu kwenye lango 25 wamefunga mlango. Alafu
na katikati yao nikamwona Yaazania
na katikati yao akamwona Azania, ama anamjua. Kati ya watu 25 kuna mtu ambaye alikuwa anamjua Azania. Alafu na kuna Pelatia mwana wa Benaya anaofahamu.
na Pelatia mwana wa Benaya,
Alafu ni wakuu wanaheshimika, kama ni kanisani ni wazee wa kanisa, kama ni mtaani ni wazee, watu wanaonekana wenye hekima, kwenye familia wanaonekana ni msaada, ni baraka, ni watu ambao wanaheshimika, wanaaminika.
nao ni wakuu wa watu.
Aha.
Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu
Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu watungao uovu
na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu,
na kutoa mashauri ndani ya mji huu.
wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu.
Wanakataza, huu sio wakati wa kujenga. Kuna watu hata kama ni ndugu marafiki, ukiwaambia tu nimenunua kiwanja na jenga, hao ndio wanaotoa mashauri. Wanakubeba twende mpaka kwenye kiwanja tukaangalia kiwanja, kumbe wanaenda kutoa mashauri, hakitajengwa. Ndio maana maisha yako yako chini. Kuna watu uliwaamini ukawapa mipango ya biashara, leo umeanguka. Kuna watu uliwaamini ukawapa mikakati ya ndoa, ndoa haijafungwa. Kuna watu uliwaamini ukawapa vitu ambavyo ni maisha yako vimekwama, kwa sababu kazi yao ni kutoa mashauri mabaya kwenye kijiji chenu, ni kutoa mashauri mabaya kwenye mtaa wenu, ni kutoa mashauri mabaya kwenye kanisa lenu. Kazi yao ni kupinga. Na Bwana amenituma kuja kuondoa watu wa 25 waliopinga uchumi wako, wanaopinga ndoa yako. Kwenye Matendo ya Mitume walipatana zaidi ya 40. Kwenye Ezekieli zaidi ya 25 wamefunga mlango. Hawataki vitu viingie, hawataki vitu vitoke. Zikiingia baraka za ndoa, wanasema si wakati wa kuolewa huyu mwanamke. Zikiingia baraka ya kazi, wanasema si wakati wa kupata kazi huyu. Ikiingia baraka ya afya, wanasema si wakati wa kupona, zidi kuteswa. Ikiingia baraka ya kujenga, sasa si wakati wa kujenga. Kile unachokifanya, kuna watoa mashauri. Bwana amenituma kuja kupiga wanaotoa mashauri katika kijiji chenu, katika mtaa wenu, katika maeneo yako, kwenye kundi la watu naoamini. Bwana amenituma kuja kutoa hapo na kufungua mlango. Akasemaje?
Mji huu ni sufuria
Mji huu ni sufuria.
na sisi ni nyama.
My God. Yaani mji wako, maisha yako umeweka kwenye sufuria, alafu wewe mnyama wanakutumikisha wewe, unatokota kwenye sufuria. Kile unachokifanya wanakula wao, wewe ni nyama. Unafanya kazi wanakula wao. Nguvu yako ya kujenga wanajenga wao. Kile wanachokifanya wanafanya wao. Leo natangaza kila aliyesimama kwenye lango lako watakuachia leo. Wanasema mji huu ni sufuria. Ina maana walisha kuzingira maisha yako yote, kiuchawi, kiushirikina, kila maeneo hautoki. Lakini neema imefika, utatoka. Bwana amenituma kwa ajili yako. Bwana amenituma kwa ajili yako, utatoka. Bwana amenituma kwa ajili yako, familia yako itatoka. Bwana amenituma kwa ajili ya afya yako, utapona. Bwana amenituma kwa ajili ya ndoa yako, sasa ninavyotamka inarudi. Bwana amenituma kwa ajili ya biashara yako, itastawi. Bwana amenituma kwa ajili ya uzao wako, watasoma.
Bwana amenituma kwa ajili yako ambao walifunga kizazi chako wanakuita tasa. Bwana amenituma kwa ajili yako kwamba kuna watu walioweka mlango kwenye kizazi chako kwamba hauwezi kupata mimba wala hauwezi kuzaa. Bwana amenituma kwa ajili yako. Kuna watu wanalia leo hawaelewi cha kufanya. Nimekuja kwako kufuta machozi. Bwana amenituma kwa ajili ya neema hii. Popote unaponisikiliza, amenituma kwa ajili yako. Yaweze kama umekata tamaa, haujui cha kufanya. Kuna watu wamesimama kwenye lango lako, na mtu yoyote akisimama kwenye mlango, mlango ukifungwa huwezi ukatoka, huwezi ukaingia. Maana yake baraka zako zimefungwa, watoto wako wamefungwa, kazi yako imefungwa, ndoa yako imefungwa, iwe kiuchawi, kiushirikina. Kuna watu wengine mpaka kama umeokoka, mpaka umetubu dhambi zote, hauelewi kwa nini napitia. No, kuna watu waliojiapiza, kuna watu wanaotoa mashauri juu yako kwamba huu si wakati wa pamoja amesoma, si wakati wa kupata kazi, ni muda wako wa kuoa wala kuolewa. Wao wamekaa kwenye lango, haji mwanamke wala mume hatoki, wamefunga lango. Biashara yako ukianza hapa panapotea, wakwambia mtaa hauna wateja. Mbona kuna watu wanafanikiwa? Mbona kuna watu wanabarikiwa? Kuna watu walishajiapiza, utazunguka mtaa kwa mtaa hautafanikiwa. Lakini Mungu amenituma kwa ajili yako kwamba maisha yako umelia yatosha, umeomboleza yatosha, umekata tamaa yatosha. Imefika hatua mpaka unaona kama Mungu hayupo. Imefika hatua mpaka unaona heri kufa. Bwana amenituma kwa ajili yako. Hautakufa bali utaishi. Baraka zitakuja kwako, ndoa zitafunguka kwako, kazi itafunguka kwako, afya itarudi kwako. Popote unaponisikiliza, kuna namba ziko hapo, kuna namba ya Tigo. Kuna muda dakika chache utaenda kupiga simu kwa ajili ya ujumbe huu, alafu baadaye nitaenda kuomba nawe. Kama unatuma message, kuna namba ya message ya Vodacom. Popote unaponisikiliza, kuna vitu Mungu amenituma kwa ajili yako. Unateseka hauelewi, unalia hauelewi. Wakati wako wa kukombolewa, wakati wako wa kufunguliwa umefika. Huu ni wakati wako. Hii ndio neema Mungu amenituma kwa ajili ya watu wa namna hiyo. Hata ungefungwa kiuchawi, uchawi hauna nguvu, damu ya Yesu ina nguvu. Ushirikina hauna nguvu, damu ya Yesu ina nguvu. Mizimu haina nguvu, laana haina nguvu. Sauti ya kuhani ya mtumishi wa Mungu ina nguvu kutengua kila laana, kutengua kila uchawi. Watu wamekaa kwenye lango. Akasemaje hapo mtumishi wa Mungu?
Basi toa unabii juu yao,
Basi toa unabii juu yao, ee mwanadamu.
ee mwanadamu. Roho ya Bwana ikaniangukia,
Roho wa Bwana leo ameniangukia, na Bwana ananiambia
naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi,
nitamke juu yako. Bwana anasema hivi, haya maneno yamesemwa, nyumba ya Israeli.
mmesema maneno hayo, enyi nyumba ya Israeli, maana mimi nayajua yaingiayo katika mioyo yenu.
Mungu anajua kinachoingia kwenye moyo wako.
Mmewaongeza watu wenu
Wameongeza watu,
waliouawa ndani ya mji wenu,
yaani watu wengi wamekufa.
nanyi mmezijaza njia kuu zake waliouawa.
Watu unaona wametembea ni mizoga, wametembea ni maombolezo, wanaishi nyumba kuna furaha kwa sababu wamejaza mizoga. Mungu amenituma kwa neno la kinabii, ndoa yako kufunguka, watoto wako kufunguka, kazi yako kufunguka, biashara yako kufunguka. Chochote unachopitia, kabla sijaomba na wewe, nyumba yako itafunguka leo, watoto wako watafunguka leo, biashara yako itafunguka leo. Kwenye mataa kuna daraja hapo hapo, ukishuka kama una usafiri wako, kuna kanjia kanapochepuka katikati ya mabodaboda pale, waulize tu kwa mchungaji Mwakibinga, Mchungaji Mwakibinga wote wamfahamu. Si pa kupanda bodaboda kama utashuka kwenye basi, ni pa kutembea kwa mguu, dakika 2-3 umefika. Na kuruhusu popote ulipo, chukua namba za simu hizi, piga simu kwa ushuhuda. Unahitaji maombi, utaombewa. Lakini neema ambayo Mungu amenipa, usikose kwenye ibada iliyojaa nguvu, moto. Nimekuambia mtu yoyote mwenye tatizo, hata kama amebebwa, atarudi anatembea. Hata kama umechoka, utarudi na nguvu. Hata kama umekata tamaa, utarudi na matumaini. Ni kesho ibada yenye nguvu. Halo, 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 halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu, karibu, karibu. Ongeza sauti. Halo. Kama hatusikilizani, tuma ujumbe. Tuma ujumbe kama hatusikilizani. Ni 0716947806 na namba ya Vodacom ni 0752552383. Namba ya Vodacom 0752552383. Piga simu, tuma ujumbe popote ulipo. Hello.
Halo.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Mungu ni mwema.
Kwanza nitahitaji maombi.
Naam, unatokea wapi?
Upo ndefu.
Mbezi ya utaombewa, afu karibu fika hapo. Umeshapata maelekezo ya kanisani?
Nilishapata maelekezo ya kanisani.
Usikose kesho, kuna neema kubwa juu ya maisha yako na Bwana atakufungua. Shida yako ni nini? Nikutamkie neno la kinabii.
Naota ndoto za kutisha sana usiku.
Amina, hizo ndoto zitaisha, na kesho ukifika kwenye madhabahu nitakuombea, nitakupaka mafuta, ndoto hutaziona tena. Baba, natamka juu ya binti huyu kila uchawi na kila ndoto za kuzimu na kutenga na kila pepo kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa baraka kwako, wa uzima kwako. Amen. Amen.
Amina.
Kesho usikose.
Sasa mtumishi,
Naam.
sasa kuna baba yangu, kuna mtu anamdai milioni 60. Sasa hataki kumlipa. Kwa naomba unisaidie na hilo jambo.
Wewe usijali, fika kesho, milango itafunguka. Mwamini Mungu.
Amina.
Fika kesho, milango itafunguka. Na ukifika usiondoke, unione, niambie ni mimi yule, niombe nao, nitamke neno kwa ajili yako.
Kwa hiyo umesema nitashukia wapi baba?
Ni Mbezi ipi unatokea?
Mbezi ya Makabe huku maeneo ya Goba.
Okay, Agoba unashukia bondeni.
Nikiwa Goba?
Bondeni unashukia upanda Mbezi, basi la Mbezi kuja huku Mbezi Beach, ila basi la Kawe.
Ah, Kawe, maeneo ya Kawe.
Lakini haushuki Kawe, shukia kituo cha bondeni.
Ah, haya poa baba, nitakuja kesho.
Afu ukifika vuka ng'ambo ya pili.
Haya, asante baba.
Ukipotea nipigie simu.
Haya, sijali baba.
Amina.
Haya, Mungu.
Siku mwema.
Haya, nakuwa kwa PM.
Amina, amina. Popote unaposikiliza unaweza ukatuma ujumbe, ukapiga simu, utajibiwa. Utajibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Habari za jioni.
Mungu ni mwema. Karibu.
Maombi ya kufutia hukumu za kichawi. Kumekuwa na roho za kichawi zikiendelea katika familia.
Amina.
Sasa naomba hiyo hukumu itoke kwenye familia yetu.
Amina. Bwana amenipa neema kwa ajili ya familia na kwa ajili yako. Hiyo hukumu iliyokaa katikati ya ukoo wako ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia neema na kibali, amani, afya na mafanikio kwenye familia. Kila uchawi unaotembea hautasimama tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa baba, kesho
Ndio.
na ibada yenye nguvu ya kuvunja huo uchawi na ushirikina na kuachilia mafuta. Fika hapo bondeni hapo Mbezi Beach. Unafahamu unatokea wapi?
Mimi niko Makonde hapa sasa hivi.
Ni jirani tu baba hapo. Hapo Shoku, unapofahamu hapo Shoku.
Napajua hapo.
Hapo hapo ukiingia hapo kwenye kimtaa utafika kanisani.
Amina, amina.
Fika baba, afu niambie jana nilikusikia ili tuombe pamoja.
Amina.
Amina baba.
Amina.
Karibu sana. Unaonisikiliza na simu 5 6 hivi tupate, niachilie maombi kwa ajili yako na nikutamke neno usiku huu. Popote ulipo, tuma ujumbe au piga simu. Tuma ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hello?
Amina.
Amina, amina. Karibu.
Amina.
Punguza sauti kidogo ya TV.
Asante. Mimi nauliza ajabu natokea Kigoma.
Unatoka? Uko Kigoma?
Natokea Kigoma.
Kigogo.
Kigoma.
Uko Kigoma saa hii au upo Dar es Salaam?
Nipo Kigoma sasa hivi.
Amina. Shida ni nini?
Kigoma.
Kigoma, Kigoma nikombe nini?
Mimi naomba mchungaji nisaidie. Napokuwa nimeenda shuleni, mama akafundisha tu, akatoka, mimi nasahau umechofundisha mwalimu.
Okay, acha nikutamkie neno hapo la kinabii, utafungua ufahamu wako na kumbukumbu na IQ yako itakuwa juu. Baba anatamka neno juu ya binti huyu, naachilia nguvu ya IQ. Uchawi unaoiba ufahamu, uchawi unaoiba ubongo, uchawi unaobadilisha kumbukumbu na kurudishia akili yako na ufahamu wako kwa jina la Yesu Kristo. Na kutangazia ukasome ukafanikiwe na IQ yako itakuwa juu. Amen. Amen.
Amina.
Endelea, endelea. Watu wapiga simu, endelea kupiga simu. Endelea. Bwana Yesu asifiwe.
Halo.
Hello.
Amina.
Amina, amina. Karibu. Karibu. Endelea kupiga simu. Tumebaki na dakika chache. Hello. Hello.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaongea na Samuel hapa Mloti. Unaongea na Samuel Mloti.
Samuel kutoka wapi?
Natokea hapa hapa karibu ya Mlima wa Moto.
Okay, uko jirani hapo Samuel.
Natokea karibu ya Mlima wa Moto.
Amina, amina. Karibu Samuel.
Asante sana na kusikia hapo mtumishi. Mimi nilikuwa naomba unisaidie maombi kwa sababu ninaona kabisa yani mwelekeo wa maisha yangu na yumba yumba sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba maombi at least nikae vizuri.
Amina.
Na kuona hapa mtumishi.
Amina. Ndio maana ukiona maisha inayumba hayana mwelekeo, Umenielewa vizuri nilichoongelea kwamba kuna watu walishasimama kwenye mlango wa mtu
Ndio.
au kuna watu walishajiapiza. Hizo ni nguvu za kichawi ambazo zinakupa kuhangaika. Tunapoongelea uchawi ni mambo, ni kuna watu wanakunenea tu, kuna watu wanakushtaki kwa waovu, bado ni uchawi. Sasa Samuel, unapofahamu bondeni pale kanisani, bondeni hapo Tanki Bovu, unapofahamu
Ndio, bondeni napajua.
hapo hapo bondeni, ukifika tu, ukitokea huku bondeni hapo, unaingia hapo kwa bodaboda, sema tu nataka kwenda kwa mchungaji Mwakibinga. Kama unapotea nipigie simu hapo, ni dakika 2 umeshafika. Nataka tuje tuombe tuvunje hiyo roho na Bwana kuinue.
Sawa mtumishi wa Mungu, nashukuru sana.
Usikose, na ukifika niambie mtumishi, mi Samuel jana nimekusikiliza. Nitaomba uso kwa ana kwa ana nao nitaomba na wewe.
Sawa, nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Amina, karibu sana. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tubaki na hii simu iliyokuja karibu.
Halo,
Hello?
naitwa Winifrida,
Winfrida, unatokea wapi?
natokea Kunduchi.
Kunduchi. Karibu Winfrida.
Mimi nina changamoto ya mpenzi wangu hapati kazi, yani kazi hapati kabisa. Akipata lakini yani watu wanamwahidi tu, wanamwahidi atapata kazi lakini hapati kazi, lakini alishakuwa na kazi ya kwanza akaachishwa tu ghafla.
Okay. Kuna kitu kilitumika kama mtu alikuwa na kazi kaachia ghafla, alafu roho inayomfuatilia ya nenda rudi, maana anaahidiwa bila kupata kazi.
Ndio,
Kuna nguvu iliyo nyuma yake kama nilivyofundisha.
ndio.
Winfrida, unakaa naye au yuko wapi?
Hapana, hatuishi pamoja.
Wewe fika kesho hapo bondeni, si unapafahamu?
Ndio, nafahamu.
Njoo tuombe kwa pamoja, milango itafunguka, kazi atapata.
Amen.
Njoo na jina lake kwa imani, kwa sababu utasimama kwenye madhabahu na milango ya kazi itafunguka kwa ajili yake.
Amen.
Usikose kesho.
Amina.
Amina, amina,
Mbarikiwe.
amina, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sikilize hiyo namba moja, naona simu zinazidi kumiminika na message. Karibu sana.
Halo,
Hello.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mimi naishi Mbagala Kizuiani,
Unaitwa nani dada?
naishi mimi sina mume, lakini katika ndoto za usiku usiku kuna kitu naota kama nimelala mwanaume, alafu hisia za mwanaume nakuwa sina.
Sasa hiyo ni roho ambayo haiwezi kuruhusu upate mume. Katika ulimwengu wa roho umeozeshwa na jini au mzimu. Sasa kesho fika hapo kwenye ibada, utafunguliwa.
Ndio.
Mungu atakufungulia mlango, atakupa mume. Si hao, si hizo ndoto za kichawi zinakuzuia usipate mume. Na si mume tu, hata uchumi wako hauwezi ukafanikiwa. Naamini hata uchumi wako ni mgumu,
Ndio.
ya huwezi ukafanikiwa kwa roho ikikuvaa hiyo. Sasa unafahamu njia ya Mbezi Beach
Ndio.
bondeni, unapofahamu
Mimi hata nikikaa na nikiishi na mwanaume, yaani nikitembea na mwanaume, zile hisia za hamu ya kwamba nimelala na mwanaume nakuwa sina.
huwezi ukawa nazo, kwa sababu kuna mwanaume anakuja usiku kulala naye, wewe mke wa mtu ambaye ni jini, haliwezi kuruhusu kuolewa, haliwezi kuruhusu kufanikiwa. Hii ndio neema Mungu amenituma kwa ajili yako. Fika kesho, usikose. Utaondoka umefunguliwa na Mungu atakupa mume na maisha yako yatakuwa ya furaha.
Kwa hiyo kanisa liko sehemu gani mtumishi? Hebu nielekeze.
Mbezi Beach umewahi kwenda Tegeta? Ukitoka Mbagala
Nipande magari ya wapi?
Panda gari la Makumbusho.
Nipande magari ya Makumbusho.
Ukishafika Makumbusho kuna zile mabasi ya Tegeta. Hebu tuma message nikuelekeze, nitumie ujumbe nikuelekeze kanisa lilipo.
Haya, kwani kutumia unanitumia message?
Wewe nitumie message afu nikuelekeze lilipo kanisa.
Haya, mtumishi.
Amina, barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi, popote unaponitazama, huu ni wakati ambao Mungu ametenda kwa ajili ya maisha yako, na hiki ni kipindi kwa ajili yako, sawasawa na neno linavyosema. Kuna simu bado ndio zimekuwa busy sana, hacha nikupokee moja, lakini baada ya hapo wapendwa, ni wakati ambao tunataka Mungu ajithibitishe kwenye maisha yako. Na kabla sijafunga, nitaomba na wewe ili usiku huu miujiza itendeke. Utalala, milango itafunguka. Kama kuna udhaifu popote ulipo, magonjwa yatakwisha. Kabla sijaanza maombi, acha nipokee hii simu. Halo,
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, amina.
Mimi naitwa Martha Dedi.
Martha Debbie.
Nilikuwa naomba maombi.
Amina. Unatokea wapi Martha?
Makoka.
Amina. Makoka.
Mtumishi, tumbo linanisumbua sana.
Amina. Kuna ndoto unaota usiku Martha?
Ndio.
Amina. Hiyo ni roho ambayo inazuia vitu vingi, ndio maana unasikia tumbo linakutesa. Lakini kwa neema hii nitaomba nawe, lakini kesho unapofahamu bondeni pale Mbezi,
Ndio.
fika pale, Mungu atakufungua, na ukifika usitoke mpaka unione. Nitaomba na niombe na wewe mpaka ufunguke, mpaka ufunguliwe, uondoke umekuwa huru. Usikose kesho Martha. Acha nikutamkie neno. Baba, nakushukuru kwa ajili ya binti huyu. Naachia nguvu ya uzima, naachia nguvu ya uponyaji, naachia nguvu ya afya. Uwe mzima kwa jina la Yesu, amen. Martha, kesho usikose. Kuna neema kwa ajili yako na maisha yako yatafunguka. Barikiwa. Amina. Nataka sasa nitamke neno la kinabii kwa ajili yako, na kabla sijatamka neno, naamini umesikia neno hili, umesikia mateso na vifungo, kwamba kuna watu walishakaa kwenye lango lako, kuna watu wanaopambana usifanikiwe, kuna roho umepandikizwa ambazo zinasababisha maisha yako isitoke. Leo ni siku yako ya kubarikiwa. Leo ni siku yako ya kutoka. Leo ni siku yako ya kufanikiwa. Hata kama walikuficha kwenye shimo, amini unatoka. Hata kama walikuweka makaburini, utatoka. Kuna watu wengine mmetupwa msituni huko, utatoka. Kuna watu unaota siku zote ndoto huko majalalani, hiyo ni roho ya ukichaa, utatoka. Leo Bwana amenituma kwa ajili yako. Kwa neema hii Bwana aliyonipa, hautabaki jinsi ulivyo. Tusomee andiko alafu niingie kwenye maombi. Tupo pale bondeni, Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19. Hebu soma hapo. Tusomee hapo. Soma.
Torati,
Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19.
Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19, Biblia inasema,
Aha. Biblia inasema
Nazishuhudia mbingu na nchi
Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Nataka uchague uzima leo, uchague kupona leo. Kwa imani uko uliko, chagua kuwa mzima. Chagua nyumba yako kufunguka leo. Chagua leo, mapepo majini hayatakutesa, kwa sababu Bwana amenituma kwa ajili yako. Na leo unaponisikiza umeamua kuwa hai, na maisha yako yatainuka, wewe na uzao wako, wewe na nyumba yako, wewe na biashara yako, wewe na kazi yako, wewe na vitu vyako vyote, mifugo, utakuwa hai. Hakuna kitakachokufa nyumbani mwako, hakuna kitakachoharibika nyumbani mwako. Bwana amenipa neema hii kwa ajili yako. Jiandae, naenda kuomba na wewe. Jiandae hapo maombi haya, utanifuatisha ninavyoomba. Una kansa utapona, una kisukari utapona, huwezi kutembea utanyanyuka hapo ulipo. Chochote ambacho ulikuwa huwezi kufanya utaanza kufanya. Chochote ambacho ulikosa usingizi utaanza kulala. Ulikosa furaha, hata kama mume alikimbia, asiporudi usiku asubuhi anarudi. Nataka uamini neno hili, kwa sababu umechagua kuwa hai, lazima vitu vyako vyote viwe hai. Ondoa mashaka, pandisha imani yako ili upate uhai, ili upate uzima, ili upate milango kufunguliwa. Nataka kuomba na wewe, milango yako itafunguka kwa sababu umechagua kuwa hai, umechagua uzima, umechagua fungu lililo jema. Maisha yako yatabadilika popote ulipo. Nataka kuomba nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa ajili ya mwanaume huyu, sante kwa ajili ya mwanamke huyu, asante kwa binti huyu, asante kwa kijana huyu, asante kwa ajili ya biashara yake, asante kwa ajili ya ndoa yake. Ninatamka leo katika jina la Yesu Kristo, kila aina ya magonjwa yaliyopandikizwa ninayapiga hayo magonjwa. Kila aliyesimama kwenye lango lako ya biashara ninawapiga na fungua lango lako. Kila aliyekupandikiza magonjwa ndani yako ninayapiga kwa jina la Yesu Kristo, na kutangazia afya, na kutangazia uzima, na kutangazia uponyaji. Natangaza kuinuka kwako. Kila roho inayokufuatia usiku wa manane ninaipiga kwa moto, kwa moto. Kila roho uliovishwa usionekane, na tangazo utang'aa, utaonekana. Kila roho iliyovishwa usitambulikane, na tangazo utatambulikana. Kila roho iliyoshikilia kazi yako ninaifungua kazi yako. Kila roho iliyoshikilia biashara yako ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kustawi, na kutangazia afya, na kutangazia uwe na figo mpya, natangaza uwe na mapafu mapya, na kutangazia uwe na moyo mpya. Kila madhaifu kwenye mwili wako ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Kila miguu yako iliyofungwa ninaifungua kwa jina la Yesu Kristo. Kila elimu iliyofungwa naifungua kwa jina la Yesu Kristo. Popote ulipofungwa naikomboa nyumba yako, nakomboa ndoa yako, nakomboa kazi yako, nakomboa biashara yako, nakomboa kila kilicho chako kwa jina la Yesu Kristo. Kila iliposhikiliwa, iwe msituni, iwe jalalani, iwe baharini, iwe mtoni, iwe kijijini kwenu, ninakutoa kwa jina la Yesu Kristo na kurudisha mjini. Ufanikiwe, ubarikiwe, ustawi. Na achilia amani juu yako, na achilia furaha juu yako, na achilia kicheko juu yako. Natangaza usiku huu kila maluelue Wachawi wanaotembelea nyumba yako, wachawi waliokamata familia yako, waliofikia familia yako na kutoa kwenye makaburi, na kutoa kwenye mashimo, na kutoa kwenye vichaka, walioharibu biashara yako, na irudisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango waliyopanga juu yako kwamba utakufa, natangaza utakufa. Naondoa roho ya mauti juu yako, naondoa roho ya mauti juu yako, naondoa roho ya mauti nyuma yako kwenye kitanda hicho, naondoa roho ya mauti kwenye kiti chako, naondoa roho ya mauti kwenye kazi yako, naondoa roho ya mauti kwenye biashara yako, naondoa roho ya mauti na kutangazia kustawi. Waliotangaza hautaolewa wala hautaoa, leo nawatangazia leo, kila maneno yao nayafuta, hukumu yao naifuta, maneno yao nayafuta, kila hukumu walioweka juu yako, kila hukumu walioweka juu yako, alama walioiweka kwamba hautavuka, ninakuvusha kwa jina la Yesu Kristo. Mlango waliposimama hao watesi wako, wachawi, waganga, walozi, mizimu, ninaipiga wakaachia lango lako, na achilia baraka zikaingie, ukafanikiwe na kustawi. Kile utakachogusa kibarikiwe. Na kutangazia afya dakika hii. Kama kuna sehemu ulikuwa unajisikia, anza kujikagua. Utaona Bwana amekufungua. Tumbo lilikuwa linakutesa limefunguka, nyumba yako imefunguka, watoto wako wamefunguka, ndoa yako imefunguka. Na bariki usiku kwa ajili yako, na bariki chakula chako, na bariki kitanda chako, na bariki maji yako, na ibariki ardhi yako. Chochote walichopanga hawatafanikiwa. Kila uchawi kwenye ardhi yako, yeyote aliyepanda uchawi, waliozika uchawi, waliozika ushirikina, kwamba hautastawi, na piga uchawi kwenye ardhi, na kutangazia kustawi, na kutangazia kuinuka, na kutangazia kustawi, na kutangazia kuinuka. Ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia kufanikiwa, ninakutangazia kustawi, ninakutangazia kubarikiwa, ninakutangazia usiku wa baraka, nakutangazia uwe na afya njema, nakutangazia uwe na afya njema, nakutangazia kesho milango ya baraka imefunguka, nakutangazia ndoa yako imefunguka, natangaza watoto wako wamefunguka, natangaza kila utakachogusa kitabarikiwa. Kuanzia leo hakuna uchawi, hakuna ushirikina, wala uganga, wala ulozi kwenye familia yako, katika utumbo la mama yako, katika ukoo wa mama yako, katika ukoo wa baba yako. Kila uchawi ulioinuka unaowashusha chini, ninaupiga na kuozesha na kupandisha juu. Waliokushusha chini na waamrisha wakupandishe, na walio juu wakakuvuta wakupeleke juu zaidi, kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia neema, naachilia kibali juu yako, naachilia upendeleo juu yako, popote ulipo unaponisikiliza. Kesho usikose, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kesho mpendo, usikose kwa namba hizi ambazo umeziona kwenye screen na ambazo ulikuwa unapiga. Kesho ni ibada, nitaachilia mafuta, nitakupaka mafuta. Nira za kichawi zitavunjika, nira za kiganga zitavunjika, nira za kishirikina zitavunjika. Utabarikiwa, utapata uzao hata kama tumbo lako lilifungwa, utapata uzao, utapata kazi. Ni haki yako, sio ombi. Kuolewa ni haki yako, sio ombi. Kazi ni haki yako, sio ombi. Afya ni haki yako, sio ombi. Mungu akubariki, Mungu akustawishe. Fika kesho pale Bondeni Shop na Bwana atakubariki. Kama una sadaka, tuma kwenye namba hizi na Mungu atakubariki. Amen.